Basi Wagara wananzengo, Wagara wana ukuu wa Mwafrika, Wagara basi Wanyarukusa, ndugu zangu nyie. Sasa ukiangalia kipigo bado kinaendelea, mbali na kwamba wazungu wanakaa vikao kama wachawi, wanakaa vikao kama wachawi wazungu, kipigo bado kinaendelea. Watakaa vikao sana, lakini kipigo bado kinaendelea. Watajadili mambo mengi sana, mengi sana, lakini kipigo bado kinaendelea. Vladimir Putin na Urusi yake sio watu wa kawaida, sio watu walele mama, sio watu walelele nyama za mwanangu lelele, hapana. Urusi sio watu wa namna hiyo. Ukimess up, ukijichanganya, basi ndo hivyo tena, inakuwa ndo hivyo tena. Sasa huko Zaporizhzhia Zelensky amefurukuta sana, lakini bado fukuto lake halina maana. Amepambana sana, lakini bado kupambana kwake hakuna maana. Amepiga ukunga sana, amezunguka sana, lakini bado kuzunguka kwake hakuna maana, kwa sababu muda hauko upande wa Zelensky, muda hauko upande wa magharibi, muda uko upande wa Urusi, muda uko upande wa Urusi kwa sasa. Mmesimama mataifa zaidi ya 67 duniani, mataifa zaidi ya 67 duniani, wote wanapambana na mtu mmoja, lakini bado muda hauko upande wao. Ukiangalia Zaporizhzhia ni hasara tupu, ni hasara tupu. Ukiangalia huko nchini Kherson ni hasara tupu, ni kibano tupu kinatembea. Nenda kote huko Bakhmut wamesogea sogea, ndugu zetu Ukraine wamesogea sogea Bakhmut, wanajaribu jaribu, wanajikusanya kusanya Bakhmut huko, wanajikusanya sana Ukraine huko Bakhmut, lakini bado ni hasara tupu. Sasa mwisho wa siku ikabidi tu aombe, aombe asaidiwe. Ndio maana Sleeping Biden ama Joe Biden, Mkatoliki wa pili kuwahi kuongoza taifa la Marekani, kiongozi pekee mzee anayeongoza Marekani katika historia ya taifa hilo, kiongozi pekee ambaye amewekewa vyuma mwilini. Sometime huwa anapoteza kumbukumbu mpaka vita vya Ukraine na Urusi anavifananisha na vita vya Iraq. Ni changamoto za uzee zimemkabili ndugu yetu Sleeping Biden. Sasa huko Ulaya kuna kikao kinaendelea cha NATO. Walikaa kikao mataifa yenye nguvu zaidi duniani G7 huko Japan. Walikaa kikao pia mataifa yenye nguvu zaidi duniani ina umoja wa kujihami, umoja wa manyangu nyangu, umoja wa manyang'au, umoja wa matapeli, wauni, vibaka wakubwa ambao waliifanya Afrika ikasimama ikawatumikia wao kwa miaka 500. Cha ajabu ni kwamba mpaka leo viongozi wetu wameendelea kutumika na kusaini mikataba ambayo haina maana sana, mikataba ambayo ni ya kinyonyaji. Hauwezi kujenga taifa na kuliita taifa linalojitegemea kama unategemea wazungu ndo waje kufanyia mambo yako. Ni ngumu sana. Maana kujitegemea ni chuji. Maana kujitegemea ni chalipu. Maana kujitegemea ni chuji, chalipu na cheju. Ndio maana kujitegemea. Chalipu ni Korea Kaskazini. Ndio kujitegemea kiuchumi, ujitegemee kiutamaduni, ujitegemee kisayansi na teknolojia, ujitegemee kimaamuzi, ujitegemee katika kila kitu, ujitegemee pia kiimani. Hauwezi kusema unajitegemea kwa sababu mfumo wa kiutawala unaotumia ni wa watu wengine, unakuwa ni utapeli. Hauwezi kusema unajitegemea kwa sababu uchumi wako wewe ama siasa zako wewe, uchumi wako wewe uko mikononi mwa wawekezaji wa mataifa mengine, unakuwa huo ni upunguani. Hauwezi kusema unajitegemea wakati tunakuta asilimia kubwa ya wanasiasa wako wanashinda nje, wanaitwa huku Dubai, wanaitwa huko Ujerumani, wanaitwa huko Marekani, wanaitwa huko Urusi, wapi, kwenda kulamba mwiko huko, sio kujitegemea. Hauwezi kusema unajitegemea wakati asilimia kubwa ya sehemu nyeti kwenye utalii, kwenye madini, migodini huko, kwenye misitu huko, wapo wanamiliki wageni, huko siko kujitegemea. Ndicho ambacho Urusi anapigania, anapigania taifa lake, anaukimbia ukasuku, anaukimbia ujinga, utapeli wa magharibi. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya ukombozi. Urusi akishindwa vita, habari yao imeisha. Ukraine akishindwa vita, anakuwa salama salama zaidi kuliko kuwa chini ya manyangu nyangu. Sasa manyangu nyangu wamechezea kipondo, hawaamini macho yao. Marekani amekiri kwamba kweli hali nchini Ukraine ni ngumu. Umoja wa Ulaya wamekiri kwamba kweli hali nchini Ukraine ni ngumu. Dunia imekubali ya kwamba hali nchini Ukraine ni ngumu. Kila mtu anaona ya kwamba Urusi ni baba lao. Urusi ni baba lao. Putin naye ni habari nyingine. Nilimuuliza ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe ya kwamba kati ya mamba ni kiboko, nani ni kiboko? Mwakilembe akanijibu ya kwamba kiboko ni kiboko. Yani kati ya mamba na kiboko nani ni kiboko? Mwakilembe akaniambia kiboko ni kiboko. Ni kweli Urusi ni kiboko yao. Sasa Joe Biden yuko Ulaya na ataondoka muda si mrefu, lakini ametembelea hapo Uingereza, maana pale ni nyumbani kwao, kule ndiko watokako. Ameonana na Sunak mwenye asili ya India huyu Sanuku, si Sanuki, waziri mkuu wa Uingereza, mnajua mnavyomuita nyie, ambaye naye kwa asilimia kubwa amefeli. Uingereza imekwama kwa asilimia kubwa kiuchumi. Ameenda pia kuonana na mwana mfalme. Mfalme sio mwana mfalme, mfalme wa tatu Charles. Lakini unajua Uingereza mfalme ni kama simba wa kuchora tu. Yani anaga nguvu sana na sauti sana. Ni kama simba wa kuchora. Baada hapo basi ataelekea huko kunako kwenda kujadili mustakabali wa vita vya Urusi na Ukraine. Wampelekee clusters ama wasimpelekee clusters. Clusters ni mabomu haya, ni aina ya silaha ambazo zilipigwa marufuku kutumika mwaka 2008 kama sikosei. Mataifa zaidi ya 123 duniani yalipigwa marufuku kutumika ikiwemo Uingereza, lakini Marekani yeye clusters yeye kupiga marufuku kutumika. Na clusters hizi, mabomu ya clusters mpaka leo yapo. Sio kwamba yapo, mpaka leo yapo na anafanya kazi duniani na mataifa wanayo. Na wanasema pia Urusi mwenyewe ameyatumia sana nchini Ukraine tangu vita vianze. Ni mabomu ama ni silaha ambazo ni hatari sana kutumika kwa sababu zinaua watu kwa halaiki, zinashambulia sehemu kubwa zaidi, zikishashuka zinalipuka katika sehemu kubwa zaidi. Ndio maana dunia ikazipiga marufuku, kayapiga marufuku mabomu hayo. Hoja kubwa ni je, NATO watamualika Zelensky kwa kauli ambayo ameizungumza Joe Biden ya kwamba NATO, Zelensky atajiunga katika umoja wa NATO, lakini mpaka vita viishe, ila sio sasa. Nadhani kikao hicho kitakuja na maazimio makubwa, maazimio makubwa zaidi kuhusu msimamo wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Watakuja na vikwazo vingine vingi zaidi dhidi ya Urusi. Watakuja na mbinu nyingine nyingi zaidi za kivita dhidi ya Urusi na mipango mikakati mingi, sababu wazungu hawakubali mara nyingi kushindwa, hawakubaliki kushindwa mapema. Wazungu kama walivyo na roho mbaya hawawezi kubali kupigwa ama kushindwa mapema mbele ya mtata kiboko yao ya Vladimir Putin. Vikao vingi kama wachawi wanakaa, lakini sasa itakuwaje? Wafanyeje? Wafanyeje? Je, watapeleka hizo F_16 ndege za kivita nchini Ukraine Je, watapeleka clusters nchini Ukraine? Lakini mwenye maamuzi mkubwa na mfadhili mkubwa wa NATO ni Marekani. Yeye ndio mwenye sauti kubwa kuliko wengine. Zelensky amezidiwa, sasa watafanyaje? Zelensky amezidiwa, sasa itakuwaje? Lazima waingie vitani. Lazima waje na maamuzi magumu, kwa sababu Urusi ni sogora sogora. Urusi ni sogonya sogonya. Anawapelekea moto ambao sio wa kawaida, mpaka wanajeshi wa Ukraine wanapiga ukunga, wanalia huko vitani wakidai ya kwamba bora ningemsikiliza mama. Wanajeshi ikiwa wanalia kiasi hicho, kama mwanajeshi analalamika, anapiga ukunga, anasema bora angemsikiliza mama, maana ni kwamba hali ni mbaya nchini Ukraine. Huyo ndio Vladimir Putin na Urusi yake, ya mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB, kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli, jemedali mtata wa vita, mtukufu wa vita kama ambavyo Ramadhani Kadyrov anavyomtambua. Ameamua, anasonga mbele. Alishasema wazi ya kwamba hata Wizara ya Afya, Wizara ya Ulinzi ijiandae. Yupo kazini, yupo kazini. Yeye hahangaiki, hazururi zururi ovyo, hakai vikao kama wachawi. Yuko peke yake, anakaa vikao ndani ya Moscow tu. Maamuzi yanafanyika Moscow, wanaocheza ni Umarekani, Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine. Natamani vita vingeisha jana, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaza. Natamani vita vingeisha jana, lakini siwezi. Mimi ni nani leo nipingane na maamuzi ya Vladimir Putin? Natamani sana vita vingeisha jana. Basi ya Mungu ni yale yale mengi. Mengine ni katika mengineyo. Ya kuku yake ni manyoya, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Mimi ni nani leo nisimamishe vita vya Urusi na Ukraine? Acha basi, katika ukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Vita vina malengo mengi: kupunguza idadi ya watu duniani, kusambaza magonjwa, kuanzisha mifumo mipya ya kiusalama na ulinzi. Vita vina mambo mengi, kutawalana sisi kwa sisi, kuua uchumi wa dunia kwa ujumla, ili tuanze moja. Yote ni mengi katika mengi eneyo. Ni washukuru sana wababa wa kivita na historia ya dunia na wote ambao mmeendelea kutusaidia ama kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Mungu awape yake majala na majalia. Asanteni sana.